Amina nasiriweka dua.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mwenyezi Mungu tunakuomba saidia wageni wetu, wape riziki, wape shifa, waondoleshe magonjwa. Mwenyezi Mungu tunakuomba saidia familia zao, wape riziki, wape shifa. Allahumma ahsin akibatan fil umuri kulliha. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Haya, Okuoma weka dua. Sauti.
Wapi Okoma?
Haya.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ya Allah, takuomba usaidie wageni wetu, wape riziki, wape shifa, waweze kuishi maisha marefu, waweze kuwalinda. Ya Allah, takuomba usaidie familia zao, wape riziki, wape shifa, waweze kuishi maisha marefu.
Amin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim.
Rabbil alamin.
Bifadli Kubul.
Haya.
Nitachukua muda mfupi nikaribishe mgeni awasalamie, mjue, awape angaa tunasemanga dawa ya moyo.
Abdul Malik.
Haya, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyuna Muhammad wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Walaalayaal, meesha waxaa arkaysid waa ilmo agoon. Raashinta arkaysid meesha keennay, jazaakum Allahu khayran. Ilmaha arkaysid waa agoon, baaraka Allahu fiikum. Ilaahina subxaana wa tacaala qur-aankiisa in badan noo sheegay agoonta haddaa wax la'aan tahay tintooda inaan taabanno. Waa bil barakaysa ku jirno, waa bil fadli badan. Sadaqada waa dadkan inaan garab galno, inaan kaalmayno, baaraka Allahu fiikum. Waa ragga dacwada Islii One Street dacwa group meesha keennay, jazaakumullah. Muslimiinta waxaan ka qaadnay inta raashinka iyo waxaad arkaysin waa ilmaha fara badan meesha arkaysin, waa gabdhaha iyo ragga, waa agoon, baaraka Allahu fiikum. Ilaahina subxaana wa tacaala waxyaal badan waxaan Ilaahay ku dhowowno, khayrka Ilaahay noo amray, kuwa Ilaahay agtiisa qiimo leh, sadaqada tan camal, baaraka Allahu fiikum. Ni agoonta, agoon ciyaar maaha, baaraka Allahu fiikum. Allah tabaaraka wa tacaala qur-aankiisa in badanoo ka mid ah iyo xadiiskii nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam walaal agoonta noo sheegay, khayrka Ilaahay ku dhowow. Walaal intaan ka gabagabaynaynaa waa Sheekh Salim inuu soo noo dhowaado, waa ragga dacwada ka mida. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum.
Nadhani kwanza tunashukuru yeyote ambaye amejitolea kupata unga na nini, na waomba nyinyi muwafanyie dua wale ambao wanajitolea, na wakumbuke hii Good Hope Markaz Banati Islamia, angalau ukipata nafasi unatembelea, ni hapa tu Kariobangi, au ukitu contact tunakudirect, unakuja mpaka hapa unawatembelea, kwa sababu hawa ni watoto wetu wote hawa. Mwenyezi Mungu awazidishie na awahifadhi.
Amin.
Tuwe na amin. Haya, nani atatufanyia dua ya mwisho? Atufanyie na Fatiha moja.
Haya, Rajab. Rajab, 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 Rajab wapi?
Rajab ako wapi?
Haya.
Rajab, aha, tufanyie ya mwisho dua alafu Fatiha moja kwa sauti.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسرفنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت.
Amin.
اللهم
Funga chapter kwa sauti.
اللهم انت السلام ومنك السلام، تبارك ذا الجلال والإكرام.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، عذاب القبر، عذاب الميزان، المحيا والممات، المسيح الدجال، زدنا علما وارزقنا فهما، ربي يسر ولا تعسر، وتمم بالخير كل زيد ورد القلوب وعلمنا ولا قوة إلا بالله. اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe sasa.
Anayo.
Kumbe mwalimu ambaye ni Yesu, siku ya ibada anaingia katika nyumba gani?
Sinagogi.
Kama desturi yake, si ni kweli?
Naam.
Kumbe Yesu ana nyumba anayofanyia ibada siku gani?
Siku ya Sabato.
Na hiyo nyumba inaitwaje?
Sinagogi
Asante sana. Na wewe unafanya ibada siku gani?
hii ya leo Sabato.
Ya Sabato. Katika nyumba gani?
Sinagogi la Bwana.
Hey, Msabato. Yaani ameona tayari shimo nimemwingiza, akasema nikitaja
Tulia, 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 usikimbie. Kama unataka kuthibitisha eti nini sinagogi ni msikiti, kama ni msikiti, tulia.
sijaenda huko.
Kama ni msikiti, nyinyi ibada yenu ni Ijumaa, sio Sabato leo.
Sisi ibada yetu ni Ijumaa.
Ijumaa ndio
Qur'ani sura 24 aya ya 36. Mpe maiki. 24:36 Qur'ani. Tunarudi hapo.
24:36 Qur'ani
Yaani kuna watu wako na itikadi kwamba sisi ibada yetu ni Ijumaa. Si kweli. Maneno hayo si ya kweli. Msikize mwenyewe aliyetuumba anasema nini katika Qur'ani yake. Teremka.
inasema 24:36 Qur'ani inasema waonekane kwa kusali nyakati tano
Ndio. 36 Qur'ani. Ndio. Kuna watu Mungu anawaagiza kwamba watu hawa waonekane kwa kusali nyakati tano. Hawa watu hawa wanaonekana katika kusali nyakati tano. Wapi huko? Teremka wewe.
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe na humu litajwe jina lake, yani msikiti.
Yaani mpe watu gani hao?
Soma hizi.
Sema nje, teremka.
Sasa andiko anasoma nusu, nikimwambia maliza anasema haya ni yako. Unakata ya nini?
Ampe asome. Yaani shida yake ako na hasira, lakini amekutana na mwalimu mpole. Akipanda mimi nashuka mpaka anatulia.
Atapona.
Teremka.
Inasema waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe na humu litajwe jina lake, yani msikiti.
Ndio. Asante. Aha. Maliza.
Humtukuza humo asubuhi na jioni.
Na mpe. Chukua chombo. Wanaomtukuza Mwenyezi Mungu kwa nyakati tano ni akina nani?
Kulingana na Qur'ani ni Waislamu.
Kwa hiyo kumbe ile imani ya watu kuwawekelea mzigo wa Uislamu kwamba ibada yao wanafanya Ijumaa, leo umeona katika Qur'ani, kumbe Mungu anawaambia Waislamu wakutane katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha jina lake litukuzwe, yaani misikiti. Nyakati ngapi?
5 100.
Kwa hiyo subiri, ukimwona Muislamu asubuhi akiingia msikitini, saa 7 akiingia msikitini, saa 10 akiingia msikitini, saa 12:30 msikitini, saa 2 msikitini, mara ngapi hizo? Ngapi?
Kulingana na Qur'ani 5.
Kumbe ni amri ya nani?
Kulingana na maandiko, ibada ifanywi kwa masaa na haina limit ya tufanye mara 5. Hata Wakristo tunafanya zaidi ya mara 5.
Asante sana. Andiko gani? Subiri hapo hapo. Wakristo, ngoja.
Ngoja nimalize, kwani naongea mwaka mzima?
Haya.
Ngoja nimalize. Kesho. Ngoja kabla, ngoja sijamaliza. Ni nini unakimbia? Tulia hapo.
Yaani mimi nikukimbie msabato.
Wewe tulia. Tulia, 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 tulia.
Msabato. Mimi ndio mwalimu wenu, daktari wenu.
Sasa jamaa utulie.
Twende.
Kesho nakuja na mwalimu wangu mwenye atanisomea. Msomaji wako anasoma akikata maandiko. Nataka msomaji mwenye atanisomea iko yote, sio venye anasoma nusu nusu. Mada tunaweka ya kesho. Hiyo ni Hiyo ni kuonyesha mtu anaogopa. Ukisikia hatutaki kesho, mnaogopa. Mumeona msumari mahali mtagongewa, ndio mnaanza kuogopa. Si kuwa anakuja kwa muadhara. Otherwise nisomewe 763 Qur'an.
Kabla ya 763 huwa siwaachia Sabato.
Ngoja isome.
Hebu subiri hapa hapa. Si nimekupa maiki ndugu yangu na ukaongea na mimi nikakupa fursa. Ulikuja na hoja kwamba sisi ibada yetu ni Ijumaa peke yake, si ni kweli?
Andiko isome.
Hebu subiri. Si ulikuja na hoja ukasema nyinyi ibada yenu ni Ijumaa peke yake, si ni kweli? Hebu ongea na mimi. Si ulikuja na hoja ukatuambia sisi ibada yetu ni Ijumaa peke yake, si ni kweli?
Ni kweli.
Asante sana. Mimi nikathibitisha katika Qur'an. Kumbe hayo maneno unasema si kweli. Mungu anasema tuonekane nyakati ngapi?
Allah ndiye anasema
Kwamba tuonekane nyakati ngapi?
5 kulingana na Mungu wa Kiislamu.
Asante sana. Baada ya kukuuliza wewe ukasema nyinyi huwa mnafanya ibada zaidi ya mara tano, si ni kweli?
Naam.
Ushahidi.
Ushahidi nitakupea. Nitakupea.
Ngapi ngapi? Mwambie mwalimu asome.
Ngoja, tumesema weka muadhara kesho.
Takbir!
Ai, mpaka kesho hana andiko.
We! Mpe sasa ulize swali kijana, msimsukume sana.
Alete hoja.
Yaani ukimwona Muislamu weka kando, chungana na Muislamu. Achili kitu. Hebu leta swali kijana. Swali lako.
763.
163 7 163 Qur'ani. Sabato ameingia sasa.
Ngapi ngapi?
163 ameingia kwa Sabato mzima mzima. Msome.
Oh, 763.
163. Teremka mpaka 65 ya hiyo Sabato.
Sina lazima.
Tuibonde hiyo Sabato hapa.
63 inasema.
Ndio. Hiki ni chuo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kumbe anakuja bila mwalimu na yeye ni mwanafunzi.
Sema kesho nakuja kwa mwalimu. Lakini akumbuke pia siku ya kufa ataingia peke yake katika kaburi.
Pole sana. Sasa hautakuwa na mwalimu.
Sanduku utakalogongelewa nalo msumari, mwalimu akojue una ashakutangulia. Kwa hiyo ukifika pale ni wewe na matendo yako. Twende sasa kwa Sabato.
Ati ushindwe, anaogopa mauti, ati ushindwe.
Kufa utakufa tu.
Utakufa na utazikwa.
Hata nikishindwa mimi lakini kufa utakufa. Twende.
Inasema baba.
Ndio.
Qur'ani 763 inasema.
Sabato baba. Ndio.
Waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari.
Ehe. Na ndio.
Watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu, na kazi yao ilikuwa uvuvi.
Watu wa mji huo asante, ndio wafanyeje? Ndio. Ehe. Kazi yao watu hao wakivua samaki hao.
Samaki wao ulipowaijia juujuu siku za Jumamosi zao, na siku isiyokuwa Jumamosi hawako wakiwaijia hivyo.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Asante.
Basi namna hivi tuliwatia mitihani kwa sababu ya kuasi kwao.
Ndio. Na kabisa. Na ya kufanyeje?
Kuasi kwao,
Rudia tena hiyo kuasi.
kuasi kwao, kuasi kwao.
Rudia mara ya mwisho. Teremka sasa. Ehe.
Na wakumbushe wakati baadhi yao katika wao waliposema kuwaonya waliovunja heshima ya Jumamosi kwa kuvua, na hali ya kuwa wamekatazwa, waliposema pana faida gani kuwaonya watu ambao Mwenyezi Mungu atawaua
Na ehe. Na na asante. Ndio. Na na ehe. Ehe. Basi imetosha. Mpe maiki.
na atawaadhibu.
Asante. Naam kijana.
Sasa hiyo imesomwa ni Qur'ani ikasema siku ya ibada ni gani?
Ni siku ya
Siku ya ibada ni gani?
walitaja Jumamosi.
Kwani hata kama Qur'ani ni yako haifai kusoma?
Sio yangu mimi.
Na mbona huyu ananiuzia Biblia na anafunga Qur'ani?
Hebu subiri bwana.
Nimesema vizuri na waulize.
Qur'ani sio,
Rudia andiko kama hujaelewa.
hebu kikaa tuna maiki. Mimi nataka tuelewane. Hiyo Qur'ani sisi aya hiyo ndio imetuto, yani nywele nyeupe hizi kwa ajili ya aya. Sikiliza vizuri. Hii nywele nyeupe unaiona hii kwa ajili ya hiyo aya hiyo. Sio kwamba unaitoa leo. Yaani hiyo nina shughuli nayo kubwa. Ndio maana nikamwambia rudia mara tatu. Kwa hiyo kwa mujibu wa Qur'ani inaambiwa tufanye ibada siku ya Jumamosi ama tukumbushe habari za watu waliopita.
Ibada kulingana na Qur'ani imesema siku ya ibada ni Jumamosi, Sabato. Ndio nasema waulizeni habari ya watu waliokuwa kando ya
Asante sana. Kwa hiyo kwa mujibu wa Qur'ani Imesema tufanye ibada siku ya Jumamosi au tunakumbushwa habari za watu waliopita?
Mungu abadiliki. Mungu abadiliki, ndiye yeye jana, leo na hata milele.
763 Qur'an. Hiyo unaisoma kanisani. Leo umeingia kwenye chuo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza Qur'ani wewe. 163. Yaani wewe unaitoa mbele yangu hiyo.
763. Inafaa tuende paka
65.
65 ndio apate afya.
Teremka wewe. Ndio.
Inasema, na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari, watu wa mji huo.
Mpe. Tunaambiwa kuna watu walikuwa wa mji huo kando ya nini? Ya bahari, si kweli? Tunakumbushwa habari ama ni habari ambazo ziko sasa hivi?
Kata andiko, soma andiko yote.
Sio andiko some yote.
Isomwe yote. Kwa nini isisomwe yote na imeandikwa yote?
Mimi nasema andiko itasoma yote, haina shida.
Isomwe yote.
Tunaianza hapo kwamba tunakumbushwa habari ama ni habari ambazo ziko.
Kwani saizi tunasoma mambo ya Qur'an, mambo ya Muhammad. Muhammad saizi yuko? Saizi Muhammad yuko?
Hebu rudia haya tena.
Baba huko unamtafuta hayuko.
Mimi naangalia vile alivyo mpaka adhalilike huyo.
Inasema, na waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari.
Twende. Aha. Mpe. Mji huo uko ama ulikuwa?
Ulikuwa kando ya bahari.
Kwa sasa hivi uko?
Unajua content yenye inaongelewa hapo?
Mtamalize.
Tunakumbushwa habari za watu ambao waliasi, ambao walikuwa wanavua samaki siku ya Sabato.
Asante. Kumbe habari hizo kuna watu walifanyaje?
Walikuwa waliasi Sabato wakawa wanavua samaki. Na hiyo siku ya Sabato ndio Mungu alisema ifanywe ibada, na ndio inasema
Asante sana. Hizo habari tunazokumbushwa za mji huo, tunakumbushwa habari ziko ama tunakumbushwa habari zilizopita?
mambo ya Qur'ani ni iliandikwa wakati uliopita ama imeandikwa wakati huu? Jibu swali.
Qur'ani iliandikwa wakati gani?
Na ulize imeandikwa leo hii ama ni wakati uliopita?
Qur'ani imeandikwa wakati uliopita na habari zake, subiri.
Na kama unaiamini na iliandikwa wakati uliopita, andiko inaongelelea jambo ambalo lilipita, mbona usiliamini?
Mimi naliamini, kwani mimi nimelikataa?
Na hoja iko wapi hapo?
Hoja ni kwamba hizi habari tunazokumbushwa ziko ama tunakumbushwa habari zilizopita?
Hoja yako iko wapi? Ilikuwa kwa kila mtu mwenye amesoma anajua
Zilikuwa. Atakbir! Mpe maiki sasa.
hata Qur'ani ilikuwa takbir.
Zilikuwa. Mpe. Mpe. Sasa kumbe tumekubaliana na mchungaji mtarajiwa kwamba habari hizo tunazoambiwa sio kwamba ziko saa hii. Hizi ni habari ambazo zilikuwa. Kwa hiyo Sabato ilikuwa, sisi hatuna shida kwamba Sabato ilikuwa. Sasa Mungu anatukumbusha habari za Sabato. Teremka sasa. Umeitikia mwenyewe. Wewe mimi kuingize mahali ushindwe kuingia. Teremka sasa.
Inasema, alafu kidogo baba,
Ndio. Ameingia mwenyewe. Hizo habari zilikuwa.
songa juu.
Hizo zilikuwa tu. Sisi Waislamu tunaziamini. Na Qur'ani peke yake ndiyo kitabu peke yake kilichothibitisha kwamba Sabato ni siku ya Jumamosi. Ni maana isingekuwa Qur'ani, Biblia hii haijazungumzia Sabato ni Jumamosi. Kwa hiyo ukimwona msabato asubutu atoe wapi?
Anasema wako nayo, atatoa.
Ukimwona msabato anasema mimi naabudu siku ya Jumamosi. Sikiliza, ukimwona msabato yeyote akasema mimi naabudu siku ya Jumamosi, huyo ameifuata Qur'ani, kwa sababu Biblia haijasema siku ya ibada ni gani. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asingefunuliwa na Allah kumwambia kwamba kuna watu walifanya ibada siku ya Jumamosi. Leo siku ya Jumamosi watu wasingepata cha kuabudu, wangetoa wapi? Ndio maana ukimuuliza wapi Sabato, anakimbilia katika chuo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wataitoa wapi kwa Biblia? Soma andiko sasa.
Inasema, waulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakivua kivunja sheria ya Jumamosi,
Ndio. Aha. Asante. Watu wa mji huo walipo, hebu subiri, watu hao Mungu hakusema kwamba wanavunja sheria ya Jumamosi.
walikuwa
Walipokuwa wakiivunja sheria Ya Jumamosi, wakati uliopita. Mungu anatukumbusha hizi habari ili sisi Waislamu wa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tujue kwamba kumbe kuna wenzetu waliotangulia walikuwa wamepewa amri na Mungu watu hawa kwamba wafanye ibada tu siku ya Jumamosi, lakini baada ya samaki zao kuwajia juu juu wakavunja sheria ya Mungu, Mungu akawalaani akawafanya manyani. Hebu leo msabato wote tunaona sabato, tunawasilimisha wanakuwa Waislamu. Kuna mtu ushamuona amekuwa nyani? Hawezi, kwa sababu hiyo sheria sio yao. Hawa wanajiingiza kwenye mtego ambao hawahusiki na hamhusiki kweli. Nisikize vizuri wewe, nateremka kwa Biblia, teremka katika haya.
Inasema ambayo walipoambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo,
Ndio, ehe, ndio. Hebu subiri, Mungu sio kwamba alipowaambia. Kwa hiyo wakati uliopita kwamba siku hii ya Jumamosi nyinyi msifanye kazi yoyote, kazi yenu ni ibada tu. Teremka.
wafanye ibada tu, na kazi yao ilikuwa uvuvi.
Asante. Hawa walikuwa ni watu wa kuvua samaki. Teremka.
Samaki wao ilipowaijia juu juu siku ya Jumamosi,
Mungu akawapa mtihani ili awapime imani zao kwamba imani zao hawa ziko sahihi. Siku ya Jumamosi wakati wakivua siku zingine samaki hawaji juu, lakini siku ya Jumamosi Allah akawatia mtihani, samaki siku ile zinakuwa juu kwa juu, wanaziona, imani ikawatoka watu hawa. Teremka.
yaani inatoka kwa maji inaingia kwa karai,
Kama kawaida tena, karai yenyewe iko na mafuta moto.
alafu inachemka.
Wewe twende, ndio
Inasema na siku isiyokuwa Jumamosi
kama siku ambayo si ya Jumamosi.
hawakuwa wakijia hivyo.
Asante.
Basi namna hivyo tuliwatia mtihani kwa sababu ya kuasi kwao.
Ndio, ndio, ndio. Mpe watu hawa Mungu aliwatia mtihani baada ya kufanyaje?
Ya kuasi, ambao wenye waliasi ni wale walikuwa wanafua samaki siku ya Sabato.
Naam, asante. Kumbe kuna watu walikuwa wakivua sabato siku gani?
Hiyo nimekuambia ya Sabato.
Asante sana. Na sabato kwa mujibu wa Qur'ani ni siku gani?
Jumamosi hata imesema
Ya, asante sana. Kwa hiyo kumbe Qur'ani inaitambua sabato ni siku gani?
Jumamosi. Swali kwako.
Haya.
Qur'ani imesema siku ya ibada ni gani? Siku ya ibada kulingana.
Tunakumbushwa habari.
Jibu swali, jibu swali.
Hebu tuende vizuri. Kwa mujibu wa Qur'ani tunakumbushwa habari za watu wale, sio sisi.
Jibu swali. Kwani imeandikiwa kina nani?
Sio sisi.
Hii haijaandikiwa Wakristo, imeandikiwa Waislamu.
Kwa hiyo jambo lolote ukiliona hapa ni la Waislamu.
Imeandikiwa kina nani?
Jambo lolote ukiliona hapa ni la Waislamu.
Wale wanaofuata imani ya Kiislamu wameandikiwa.
Nasema hivi, jambo lolote ukiliona kwa Biblia ni kwa Qur'ani ni la Waislamu.
Kumbe Jumamosi ni siku ya nini?
Kwa mujibu wa watu waliopita ni siku gani?
Qur'ani imeandikwa na nani? Ni maneno ya nani? Kwanza tumesoma
Qur'ani ni maneno ya nani? Tunaenda vile anaenda.
venye tumesoma, ngoja, tulia hapo.
Mpe 80:11 Qur'ani.
Venye tumesoma 74:24 tukaambiwa hayakuwa haya aliyokuja nayo Nabii Muhammad, ila ni uchawi ulionukuliwa kwa wachawi wakuu wa zamani. Ndio hapo sasa tumesoma tukaonyeshwa siku ya, wewe unasema kwanza Qur'ani sio maneno ya Muhammad, na ni maneno ambayo mnafuata mnatii na ni nyinyi mnaisoma. Penye sasa mmeambiwa siku ya Jumamosi ni siku ya Sabato, siku ya ibada tu. Hiyo yenu mnafanya Ijumaa mlitoa wapi?
Tulitoa wapi Qur'ani sura 61 62:9. Narudi kwako wewe. Mimi sikuachilii wewe. Narudi kwako. Hiyo tunaifanya siku ya Ijumaa tumetoa wapi? 62:9, kisha nikurudie wewe. Twende.
62:9.
Ndio.
Naye baba inasema, enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya siku ya Ijumaa,
Aha. Ndio. Rudia tena, umekumbuka kitu.
enyi mlioamini,
Sisi Waislamu.
enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu.
Sisi Waislamu. Aha. Mpe. Siku gani hiyo?
Soma andiko ishe.
Hebu mpe tena.
Siku ya Ijumaa mwendeni kumtaja Mwenyezi Mungu, lakini baada hapo mnasikia mnaanza mahubiri. Mmeambiwa mtaje Mwenyezi Mungu na mtoke mkafungue makazi zenu. Ndio huwa mnafanya Ijumaa na siku ya
Siku gani hiyo? Kumbe Ijumaa kukiazimiwa twende wapi?
tulia ndio.
Hebu ngoja sasa. Kumbe Ijumaa kukiazimiwa twende wapi?
Upesi kulitaja jina la Mwenyezi Mungu kwa msikiti.
Wapi? Asante. Wapi huko? Asante sana.
Ngoja nimalize, usinikatize, ngoja nimalize.
Kumbe
Umeambiwa uende ukataje jina la Mwenyezi Mungu, na ndio mnaenda mnataja, mnarudi mnaenda kufungua kazi. Lakini siku ya Sabato ambayo Mungu amesema mfanye ibada tu, mmeambiwa siku ya saba, siku ya Sabato ni Jumamosi, mfanye ibada peke yake. Ijumaa ni kuenda kumtaja Mungu, mnarudi mnafungua mabiashara.
Kwa nini tunafungua biashara? Mpe soma haya. Wewe usimuone Muislamu anafanya mambo hivi hivi. Kwa nini tunafungua biashara baada ya kuswali? Twende. Ehe.
Kama kufanya biashara ungenunua nguo wapi? Ungetembea uchi. Inasema enyi mlioamini, kukiadhiniwa
Ndio. Ehe. Now. Ehe.
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
Asante. Kukiadhiniwa, acheni biashara.
Kufanya hivi ni bora kwenu ikiwa mnajua hivi, basi fanyeni.
Tukifanya hivyo, maliza. Now, maliza.
Na itakapokwisha sala,
Tukisha kuswali, tukimaliza kuswali,
tawanyikeni katika ardhi,
tutawanyike katika ardhi
mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu na mkumbuke Mwenyezi Mungu kwa wingi, ili msipate kufanya mabaya, ili mpate kufaulu.
na nini? Mpe. Basi mpe. Baada ya kusali, Mungu anasema tufanyeje?
Mutawanyike
Tutafute nini?
fadhili.
Kwa hiyo ukimwona Muislamu baada ya kusali akafanya biashara, ni amri ya nani?
Na kulingana na hiyo siku ni Ijumaa, mmeambiwa mfanye hiyo, lakini siku ya Sabato mmeambiwa mfanye ibada peke yake.
No. Kwani wewe ni Msabato?
Naam.
Andiko gani wewe Msabato? Tusimalize bando. Nani kakwambia wewe Msabato?
20 mstari wa 8 kitabu ni Kutoka.
Mpe asome. Aliyekwambia wewe Msabato nani? Yaani wewe ukitoka kwa Qur'ani sisi tuko wazi. Nani kakwambia uwe Msabato? Twende sasa.
Na inasema
Ndio. Sabato ni siku.
ikumbuke siku ya Sabato.
Nini? Mpe. Tufanyeje?
Uikumbuke siku ya Sabato, uitakase na uitenge penye Mungu aliitenga.
Kumbe Sabato ni siku.
Siku ya ibada.
Kumbe Sabato ni siku.
Siku ya ibada.
Ni siku ya ibada. Na wewe sema wewe ni
Mkristo wa imani ya Kisabato.
Takbir! Lazima uhame. Yaani hapo umekalia gogo limewekwa misumari. Lazima utoke hapo ukae hapa ukae hapa hapa kaliki. Imani hiyo. Hebu angalia sisi Waislamu. Qur'ani sura ya 5 aya yake ya 3. Waislamu hatuna shida. Teremka wewe.
3 inasema Leo Leo nimekukamilishieni dini yenu.
5:3 Qur'ani. No. Mungu anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum.
Leo nimekukamilishieni dini yenu na kutimizieni neema yangu.
Ndio. Asante. Mungu anasema ametimiza neema yake kwetu sisi Waislamu. Ndio.
Na nimekupendeleeni
Na nimekupendeleeni Uislamu Tosha.
Uislamu uwe dini yenu.
Kwa hiyo ukimuuliza Muislamu dini yako, anasema mimi ni Muislamu. Ushahidi mwingi umejaa katika Qur'an. Dini yako Msabato. Ukimpa maiki Sabato wapi dini? Anatoa siku. Ikumbukeni siku ya Sabato muitakase. Kwa hiyo ukisema siku imani yako ni Msabato, basi wewe unaabudu siku. Na siku hii, subiri, siku hii ya Sabato ilikuweko. Kwa sasa hakuna Sabato. Na itimia sasa Sabato ukiwa umekaa hapo. Kitabu cha Yeremia 31 andiko yake ya 31. Itimie sasa Sabato, akose pa kukaa huyu.
Mambo ya Yeremia
31:31.
Anang'ang'ania kitu ambaye sio yake.
Sio yako. Na Qur'ani bila kukwambia ni Jumamosi. Nani kakwambia Biblia imetaja siku ya Sabato ni Jumamosi? Twende wewe.
31.
31 Yeremia.
31 mambo ya Yeremia.
Ndio.
Angalia siku zinakuja.
Angalia siku zinakuja, teremka.
Asema Bwana.
Anasema Mwenyezi Mungu, ndio.
Nitakapofanya agano jipya.
Mungu anasema anapofanya agano jipya. Subiri. Sio atakapofanya. Hapa anapofanya agano jipya. Wakati huu teremka. Ndio.
Nitakapofanya agano jipya.
Nitakapofanya agano jipya, ndio.
Na nyumba ya Israeli.
Tena agano hili Mungu analifanya na nyumba ya Israeli. Subiri, sio Wakenya, sio Wakenya. Wakenya hapo hamuingii. Mungu anawataja watu ambao Mungu anafanya agano na wao. Wewe hapo huhusiki. Teremka.
Inasema nyumba ya Israeli nyumba ya Yuda.
Ndio. Ndio. Tena nyumba zimetajwa mbili, nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Agano hilo Mungu anafanya na hizo nyumba mbili. Wewe hapo usikiteremka.
Kwani kitu imenyang'anywa?
Kiti imeenda wapi jamani?
Hebu mpatie nafasi.
Hebu mpe mchungaji mdogo kiti naye apate fursa.
Kaa hapo. Haka tu kuna benchi hapo.
Ehe, teremka.
Inaendelea kusema mambo ya agano, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao,
Ndio. Ehe. Hebu subiri. Mungu anasema analifanya agano jipya na nyumba ya Yuda na nyumba ya Israeli, si mfano wa agano lile. Kuna agano kumbe Mungu alilolifanya na watu wengine. Agano alilolifanya ni lile la Jumamosi. Mungu anakuja kuweka misingi mingine mipya na nyumba mbili, nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Teremka.
nililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono
Asante. Siku ile nilipowashika mikono, ndiyo.
ili kuwatoa katika nchi ya Misri,
Kumbe agano lile alifanya na wao baada ya kuwatoa katika nchi ya Misri. Subiri. Kwa hiyo ukisema mimi naifuata Sabato, wewe unatoka wapi? Kwa sababu Mungu alikuwa anawatoa watu katika nchi ya Misri, ndio agano alilolifanya na baba zao. Sasa Mungu anakuja kulipindua agano hilo, analeta agano lingine. Teremka.
ambalo agano langu hilo walilivunja,
Ndio. Kumbe agano lenyewe walikuwa wamelivunja. Baada ya kuvunja agano, Mungu anaweka misingi mingine mipya, mambo mapya na maagano mengine. Teremka.
ingawa nilikuwa mume kwao, asema Bwana.
Ndio. Asante. Asema Mungu, teremka.
Bali agano hili ndilo nitakalofanya
Subiri, agano ambalo mtakalolifanya sasa analifanya kwa wakati huu. Agano hili ndilo nitakalolifanya, sio nililolifanya. Hapa kuna agano jipya Mungu anakuja anatengeneza. Teremka.
na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitaitia sheria yangu
Asante. Maliza. Mungu anasema sasa ataweka sheria yake. Teremka.
ndani yao
Tena sheria hii nitaiweka ndani yao. Teremka.
na katika mioyo yao
Na katika mioyo yao ndiyo nitaiandika,
nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao,
nami nitakuwa Mungu wao.
nao watakuwa watu wangu.
Nao watakuwa watu wangu. Teremka.
Wala hawatamfundisha kila mtu jirani yake na kila mtu ndugu yake,
Maliza. Na kila mtu ndugu yake. Imetosha. Kwa hiyo
wakisema, mjue Bwana.
imetosha mwalimu wangu. Kwa hiyo kumbe Mungu, subiri hapo hapo. Kuna agano Mungu alilivunja, agano aliyofanya na baba zao, kisha Mungu anakuja kufanya agano nyingine na nyumba mbili, nyumba ya Yuda na nyumba ya Israeli. Baada ya kulifanya hilo, 4:4 Yeremia, nishuke kitabu cha Yeremia 4:4, sikiza vizuri wewe.
Mambo ya Yeremia 4:4.
4:4 ndio. Yeremia, yani Sabato wewe, yani huyo nilikuwa namtuliza tu,
Mpeleke polepole. Anasema kesho, lakini anaweza toroka.
na leo asitoroke.
Anaweza toroka kesho asije.
Hebu soma 4:4
Mambo ya Yeremia 4:4.
inasemaje?
Mambo ya Yeremia
Yaani ametulia sasa, ameona kumbe lile agano lishavunjwa, lishatimuliwa. Sasa msikize Mungu anaweka agano lingine. Twende baba.
4:4.
Yeremia.
Jihadharini.
Waebrania.
Mambo ya Waebrania.
Waebrania, pole mwalimu wangu. Wasabato mimi huwa nikiwaona hawa napelekaga mbio.
Usijali baba. Usijali baba.
Yaani wale wengine wote mimi huwa nahurumia. Hawa wanasema sisi tunajua Qur'ani. Wewe ujue Qur'ani wewe?
Wewe.
Thubutu. Yaani utaijulia Qur'ani ukisoma kule pembeni. Ukija kwenye chuo cha Mtume unakaa chini wasikilize wenye kusoma Qur'ani wakufundishe kitabu cha Allah. Twende 4:4 Yeremia.
4:4. Mambo ya Waebrania.
Ya Waebrania.
Kwa maana ameinena siku ya saba
Ndio. Ndio. Mungu sasa ameinena siku ya saba, ndiyo.
mahali fulani hivi.
Tena Mungu ameinena siku hiyo mahali fulani hivi, ndiyo.
Mungu alistarehe siku ya saba,
Na Mungu alistarehe siku ya saba, ndiyo.
akaziacha kazi zake zote,
Akaziacha katika kazi zake zote, ndiyo.
na hapo napo hawataingia rahani mwangu.
Hawataingia tena rahani mwangu, ndiyo.
Basi kwa kuwa neno hili
Basi kwa kuwa neno Neno lipo. Na sisi tunajua Sabato, tunaisoma hata katika Qur'ani kwamba Sabato ilikuwa, lakini kumbe kilichobaki ni neno. Sabato yenyewe imefanywaje? Teremka.
Limebaki kwamba wako
Na
watu watakaoingia humo,
kuna watu watakaoingia humo na
na wale waliohubiriwa habari zile zamani walikosa kuingia kwa sababu
asante, walikosa kuingia kwa sababu gani?
Ya kuasi kwao.
Kumbe wao walikuwa wameasi. Teremka.
Aweka tena Aweka tena siku fulani.
Nini? Subiri, Mungu hakuitaja. Baada ya Sabato kuvunjwa, kuwa sasa imebaki maneno tu ya Sabato. Baada ya watu kuasi, wakalaaniwa, wakawa manyani. Mungu sasa aweka siku fulani, na kwa mujibu wa Qur'ani siku fulani iliyowekwa, Biblia ikakaa kimya. Lakini Allah alipojua kwamba walimwengu watahangaika, imetajiwa siku fulani. Hii siku sasa ni gani? Baada ya kubomolewa siku ya Jumamosi, Mungu sasa anaweka siku fulani. Qur'ani sura ya 62 aya ya 9.
Aya 9 Enyi mlioamini,
Twende. Mungu sasa anakuja kuwatuliza watu, enyi mlioamini, enyi Waislamu nyie, mnaposikia adhana
enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
tena siku inakuja kutaja siku gani?
Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu
Ndiyo, kimbieni haraka nyinyi mkamtaje Allah. Teremka.
na acheni biashara.
Msifanye biashara, mkufanya hivi na maliza, maliza.
Kufanya hivi ni bora kwenu, ikiwa mnajua hivi basi fanyeni. Na itakapokwisha sala,
Baada ya kusali nyinyi hamjawekewa mizigo kama wale wa Sabato, kwamba siku ya Jumamosi Allah analeta samaki juu juu, wakavunja Sabato siku ya Jumamosi. Sasa nyinyi ummati Muhammadi nawekea mambo mepesi. Baada ya kusha kuswali,
tawanyikeni katika ardhi.
Wale wana wa Israeli waliambiwa siku nzima nyinyi ni ibada tu, mizigo mizito hiyo. Baada ya kuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema siku hii ya Ijumaa baada ya kusali fanyeje?
Tawanyikeni katika ardhi mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu.
Na imetosha. Kwa hiyo Sabato ilikuwa, hatukatai, lakini ilikuwa kwa watu gani? Wana wa Israeli. Mungu alikuja akaibomoa, akaweka siku fulani, na siku iliyowekwa ni siku ya Ijumaa kwa mujibu wa Qur'ani. Msabato tulia hapo hapo, hutaumia.
Ndugu yetu amekaa sana.
Hebu mpe kijana.
Haya.
Wewe hutanisahau maisha yako, ukiniona wewe ujue hapa kumeharibika. Kaka, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Pia iwe pamoja nawe,
Naomba dada zangu pia wapate nafasi. Yaani sisemi muondoke, basi kaeni tu hapo hapo. Kaeni hapo. Asante sana. Kaka, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nawe.
iwe pamoja nawe pia.
Jina langu mimi gumu sana. Wanakuita nani?
Hakuna jina ambalo ni ngumu, sema tu watu wajue.
Jina langu 1956 Qur'an.
19
56 Qur'ani. Jina gumu hilo.
56.
Sema wewe liseme tu. Wacha Mungu aseme. Kwani mimi nipate tabu nina kifua?
Namtaje Idrisi. Idrisi katika kitabu hiki
Mpe. Anaambiwa ataje nani hapo?
Idris.
Hiyo ndio jina langu hilo.
Naam.
La kwako anakuita nani?
Wagalatia 4:23.
Ya kwake Wagalatia 4:23. Mambo hivyo maandiko tu.
Wallahi ni mlokole.
Yaani mlokole hiyo.
Wagalatia.
Majina leo tunayapiga katika vitabu. Tuje kwa masala mengine sasa.
Wagalatia ngapi? 4:23 mambo ya Wagalatia.
4:23 Wagalatia.
Walokole kweli.
Ndio.
23 inasema.
Sasa angalia kakaangu anaangalia Biblia. Unaona mwenzako anaenda vizuri. Yaani ukimpa huku anakutoa huku. Hiyo ndio masomo. Twende sasa.
Lakini yule mjakazi alizaliwa kwa mwili, ule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule wa muungwana kwa ahadi.
Alizaliwa, asante. Alizaliwa, asante.
Mambo hayo husema kwa mfano,
Na yanasema kwa mfano tu, ndiyo
kwa maana hawa ndio kama maagano mawili, moja kutoka mlima Sinai lizalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri.
kabisa. Asante. Maliza.
Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni.
Ulioko wapi?
Arabuni.
Wapi huko?
Arabuni.
Maliza.
Umelingana na Yerusalemu wa sasa, kwa kuwa anatumika pamoja na watoto.
Naam. Asante. Na maliza.
Bali Yerusalemu wa juu ni wa muungwana, naye ndiye mama yetu sisi.
Na na asante.
Wewe paka wapi bwana? Unataka kumaliza kitabu? Kina kulisha kitabu.
Anasema mpe maiki. Ndio.
Ukianzia 22 tumeanzia mbele, inataja majina ya watoto wawili.
Naam. Wawili wa Nabii Ismaili, wa Nabii Ibrahimu.
Inasema wewe ndio uliruka aya.
Haya, msomee.
Inasema kwa maana imeandikwa ya kuwa Ibrahimu alikuwa na wana wawili, mmoja wa mjakazi na mmoja wa muungwana.
Ndio. Na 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 kabisa. Mwingine maliza.
Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, na muungwana kwa ahadi.
Na muungano. Asante.
Mpaka wapi sasa?
Hebu mpe tu.
Kwa hivyo wewe ni wa ahadi.
Mimi wa ahadi wa Mungwana alikuwa anaitwa aje?
Asante sana. Mtoto wa muungwana alikuwa anaitwa Isaac.
Naam, hilo ndio jina langu.
Asante sana.
Haya, hapa nimesikia maongea vitu mingi,
Haya, sasa na vitu mingi ndio zinafanya muwepo hapa. Tumeongea kitu moja, tumeongea kitu moja, si tungefunga.
lakini kama mwalimu mzuri hawezi akaongea peke yake.
Na
Ili watu wakuelewe, lazima mpe mtu dakika aweze kujieleza kwa nini anaamini hiki, ili wewe naye umfuate baadaye.
na na
Hiyo ndio inajulikana kama muhadhara. Lakini wewe umesimama tu peke yake, hiyo sio uhaki. Lazima kama ni mkutano unasimamisha na unaweka debate.
lakini si umeona nimekufanyia ukarimu, hata wewe nimemfanyia ukarimu. Nimekupa maiki ambazo maiki hizo moja kuna betri nimenunua mimi, muhadhara tumeandaa sisi, kiti tumeleta sisi, ndio maana ukanyosha miguu hapo vizuri.
Umekuwa naam, hatukatai, tunakubali tena kwa raha.
Lete swali.
Sasa nasema hivi, mwalimu mzuri mwenye ajiogopi, mwenye akoshua na kila anachoamini, hawezi akaongea peke yake akasimama hapo.
Ndio. Ndio maana nimekupa maiki.
Lazima ahamishe mtu kuhusiana na imani yake aweze kujieleza, kisha wewe mwalimu mfuate nyuma.
Sasa ndio maiki nimekupa, lete swali.
Sasa kenye unafanya hii ni maswali na majibu ama kukurukakara.
Ndio.
Hiyo inafanyikanga baada ya debate 5 5 ama 10 10 zimeisha, ndio sasa tuende kwa maswali.
Ndio.
Lakini hii sasa inafanyika hata mtu haelewi ni nini mnazungumzia.
Asante sana.
Ili kuconfuse hawa Kristo lazima uweke debate.
Hiyo sasa ni maoni. Yeah. Asante.
Naam.
Sasa hayo ni maoni, na maoni pia yanachukuliwa yanapelekwa kwenye meza kuu.
Naam. Sasa mtafikiria hiyo.
Sasa meza kuu itaenda ijadili. Lete swali.
Naam. Sasa swali yangu, kwa sababu umeongea kwamba Wakristo wana itikadi ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, lakini ndani ya Qur'an mmekataza msiite Yesu nani?
Ndio. Ndio. Naam. Ndio. Naam. Mwana wa Mungu.
19:19 Qur'an.
19:19.
Haya.
Tena hapo mwalimu wangu, hapo itataja mwana na swali lake itakuwa mtoto.
Kabisa. Hata hamna shida.
Mimi sinajua mwana ndio itatajwa hapo. Hebu swali ndugu, nisichukue muda mwingi,
19 19.
maana hatari huko tunakoenda. Jazakumullahu khair. Wacha nimpishe mwalimu aliyonizidi ilmu ili aweze kuendelea. Kama kuna yale nimezungumza labda yamemuudhi mtu na kuomba samahani, na kama kuna mahali nimepatia si kwa ajili ya ilmu bali ni tawfiki Allah. Wabillahi tawfik. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Endelea.
Inasema Mariamu pole pole, malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Naam. Naam.
Endelea na andiko.
Endelea.
Endelea. Ili nikupe mwana mtakatifu. Kuna story inaendelea hapo chini, soma.
Endelea.
Haya, wacha tuendelee. 19 aya yake ya 19 Qur'ani.
Naam.
Kijana anasema Qur'ani nayo.
Video.
Aya 19:19 anasema malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Naam. Naam. Naam.
Akasema, ninawezaje kupata mtoto hali hajanigusa mwanaume yoyote kwa njia ya halali, na mimi si mwanamke mwenye kuzini?
Asante. Asante.
Inasema malaika akasema, aya,
Anataka microphone.
Kwa Qur'an inasema Wakati malaika amekuja kwa Mariam,
Naam. Alafu kijana Muislamu nyanyuka, dada akae vizuri. Naam.
haya, malaika akamwambia wewe utapata mtoto na huyo mtoto atakuwa mtakatifu.
Naam. Ehe.
Swali langu ndogo, huyo mtoto ambaye ni mtakatifu alitoka kwa nani?
Naam. Naam. Swali yako nzuri. 42 49. Huyo mtoto alitoka kwa nani?
42 49 Qur'ani, kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
Asante. Swali nzuri sana. Na ukiuliza maswali kama hivi utakuwa kijana mzuri sana. 42 49 Qur'an.
49 Qur'ani inasema hivi: baada ya billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu, anaumba apendavyo,
Naam. Ehe. Ehe. Asante. Ehe. Ehe. Eh. Sikiza vizuri, umeuliza huyu mtoto ametoka wapi? Anaumba apendavyo Mwenyezi Mungu. Ehe.
anampa amtakaye watoto wa kike na anampa amtakaye watoto wa kiume.
Ehe. Eh. Eh. So Mungu alipotaka alimpa Mariamu mtoto wa kiume. Mpe maiki, ametoka kwa Mungu huyo mtoto
Kwa hivyo huyo mwana ametoka kwa Mungu, atakuwa mwana wa nani?
kabisa. Asante, rudia 42 49. Hakui mwana anakuwa nani? 42 49, rudia.
49 inasema ufalme wa mbingu na ardhi ni wa Mwenyezi Mungu, anaumba apendavyo.
Eh. Eh. Anafanyaje? Eh. Kwanza anaumba apendavyo. So yule mtoto anakuwa ni kiumbe cha Mungu, sio mtoto wa Mungu. No. Anapopatianwa kwa binadamu ndiye anakuwa mtoto wa huyo binadamu, lakini yule mtoto ni kiumbe cha Mungu. Mimi na mke wangu tuko na mtoto, yule mtoto aliyetupa ni Mungu, lakini ni mtoto wetu, sio mtoto wa Mungu, ni kiumbe cha Mungu. Kwa maiki kidumu
Kwa hivyo unakubali ni kiumbe cha Mungu, lakini unakataa si mwana wa Mungu.
kabisa, kwa sababu nakataa, kwa sababu Mungu anaumba, Mungu hazai.
Na anaumba na akiumba anaweza akaitwa baba Mungu.
Nani? Maswala ya kuitwa baba ni mengine, kwa sababu maswala ya kuitwa baba ni tafsiri imekuja kwa Kiswahili, tunaweza kuita hata kiongozi baba. So neno baba likija, haya ni mazungumzo mengine. Kwa mfano, naweza nikamuita, kuna wanasiasa hapa Kenya wanaitwa baba, lakini hawajanizaa. Jina baba ni heshima la mtu mkubwa kukuliko wewe, au mtu unayejua ni mzito, maanake mtawala. So neno baba hauwezi kuliingiza pale.
Kwa
Because kuna watu wanasema Mungu ni baba mlezi, wakitumia ni baba mlezi hawana tatizo, lakini sio baba mzazi, kwa sababu Mungu ni lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa.
hivyo Mungu anaweza akapewa sifa ya kuitwa baba.
Viumbe wanaweza wakampa, lakini hiyo sifa haimfiti Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni muumba.
Hebu tuulize Yesu, wewe unaweza ukamuita Mungu baba?
Naam baba, asante.
17:11 kitabu cha Yohana Injili.
Safiri.
Haya, ametoa aya hii 17:11 kitabu cha Yohana Injili.
Asante, abarikiwe sana. Asante.
Wala mimi sina tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu.
Ehe. Ehe. Na ehe. Asante, anataka maiki.
Kwa hivyo Yesu amemuita Mungu nani?
Baba Mtakatifu.
Unakubali?
Sikatai kwa sababu kamuita hapo kwa Biblia, kwa mujibu wa Biblia kamuita ni Baba Mtakatifu namna alivyomuita.
Kwa hivyo ni ba. Kwa hivyo inafaa mkubali nyinyi Waislamu Mungu ni nani?
Sio sisi tukubali Mungu ni Baba. Yesu amemuita Baba kwa mujibu wa Biblia. Na pia Yesu ameambia watu hivi 6:9 Mathayo.
6:9 Mathayo.
Sio yeye peke yake aliyomuita, alifundisha watu hivyo, kwa sababu hili neno baba limetumika ndani ya Biblia na huwezi pinga. Waandishi wa Biblia walitumia baba kama cheo cha kumtukuza Mungu, lakini sio baba mlezi. Sikiza 6:9 Mathayo.
Hii watu wanayo hii. Sasa tukuongeze elimu. Inasema basi ninyi salini hivi:
Yesu anawafunza wanadamu sasa. Wacha yeye kumuita Mungu Baba. Anaambia nyinyi wanadamu salini hivi.
Baba yetu uliye mbinguni,
Sikiza, pia wanadamu wanaambiwa wamuite Mungu Baba yetu uliye mbinguni.
Baba yetu uliye mbinguni.
Sasa sisi tukisema Mungu Baba yetu uliye mbinguni, si ati tumezaliwa na Mungu, hapana.
Yesu anawafunza, wacha yeye kuita Mungu Baba. Anasema hata nyinyi binadamu muite Mungu Baba yetu aliye mbinguni. Sasa hawa watu wakiita Mungu Baba, hakui baba yao mzazi, anakuwa muumba, ndio akapewa cheo cha baba kulingana na mjibu na masomo ya Biblia. Mpe microphone kijana mzuri huyu
Kitu ya kwanza umetoa hiyo Mathayo, Yesu akifundisha wanafunzi wake jinsi ya kuomba.
kabisa.
Anasema Baba yetu uliye wapi?
Uliye mbinguni, sio baba yangu, baba yetu, maanake including watu wote.
Wote. Kwa hivyo Yesu anatufundisha tumuite Mungu nani?
Baba,
Katika sala tumuombe kama nani?
Baba,
Kwa hivyo kama yeye ni Baba, sisi tutakuwa nani kwake?
tunakuwa viumbe wa Mungu kwa sababu tumeumbwa na Mungu.
Yaani hapo unatupiga Kiswahili mwalimu.
Ngoja kwanza kaka, sikupigi
Yaani Yesu ametumia mfano wa baba ili tuweze kuelewa. Ametumia lugha rahisi.
hiyo itakuwa kidogo tumeenda nje, kwa sababu ukisema hivyo hapa Kenya kwa mfano kuna watu wanaitwa baba, kweli uongo?
Kwa mfano, naam. Au tuachane na hao.
Ni viongozi. Unajua nataka
Tunaongea baba wa imani, baba wa kiroho ndani ya Biblia.
basi, wacha tuongee kwa baba wa kiroho sasa.
Hatuongei hao wengine wa siasa.
Wakatoliki wana baba mtakatifu ako Vatican, kwa sababu mimi ni former Catholic Church, nilikuwa Mkatoliki.
Naam. Ulikuwa umepotea.
Ndio hiyo nikaongoka nikaingia katika Uislamu. Nilikuwa kweli nimepotea, asante ubarikiwe.
Sasa hata umeingia kwingine na bado umepotea huko pia.
Nilikuwa altar boy. Sasa Wakatoliki wanaita Pope baba mtakatifu, kweli uongo?
Ni ukweli?
Sasa Wakatoliki wamezaliwa na huyo?
Hapana.
Oh.
Hiyo ni makosa kwanza kumuita mwanadamu baba.
Kumbe wewe ngoja kwanza.
Lakini Yesu katika andiko lenye imetoa, Yesu anatufundisha tumuite nani baba?
Ngoja kwanza. Umesema ni makosa kuita binadamu baba. Swali nauliza, aliyekuzaa wewe unamuitanga nani?
Nasema kiongozi mwenye anadai kuwa anasimamia mambo ya kiimani huitwa baba. Maana kwa mambo ya kiimani hakuna mdogo wala mkubwa. Yesu anasema mfananeni na watoto wadogo kwa masuala ya kiimani, lakini kwa masuala ya kimwili unaruhusiwa kuita.
Sawa. Swali yako ni gani? Unajua sasa ndio umekuja vizuri.
Kwa hiyo sasa umekubali Mungu ni nani?
Kulingana kwa mujibu wa Biblia wamesema ni baba. Na sio hiyo peke yake, ameitwa mara nyingi. Ukisoma 17:20 Yesu anasema naenda kwa Mungu wangu na ni Mungu wenu, kwa baba yangu na ni baba yenu.
Kwa hiyo ukisikia Mkristo anaita Mungu Baba ni kwa sababu amesoma wapi?
Wametumia the name Father. Amesoma kwa Biblia.
Kwa hivyo si makosa.
Sio makosa, sijasema ni makosa. Kuna mahali umesikia nikisema ni makosa?
Kwa hivyo nakubaliana.
Nimezungumzia anapomuita baba, sio baba mzazi, hajazaliwa na Mungu, ameumbwa na Mungu kwa sababu yeye ni kiumbe cha Mungu.
Baba wa kiroho.
Tatizo iko wapi?
Naam.
Lete swali baba.
Hapo nafikiri tumeelewana.
Ubarikiwe.
Haya. Swali la pili.
Na unapendeza na kuona, lakini ukiwa Muislamu utapendeza sana.
Nikiwa hivi ndio napendeza, lakini nikiingia
Kidogo tu. Lete swali.
huko itakuwa ni ina lillahi.
Unapata nuru ya Uislamu.
Hakuna kitu kama hiyo.
Lete swali ya pili.
Huko kwa majini niende kufanya nini? Swali yangu iko hapo.
Wewe ngoja. Atuende kwa nini?
Huko? Ati nikuwe ndugu wa majini, siwezi kubali.
Ngoja kwanza. Wewe sijakuelewa vizuri. Unajua
72 aya ya 14 Qur'an.
72:14 Qur'an. Unajua usiguzaguze vitu ukiachaacha.
72.
Kama huyu msabato hapa, huyu ana ujanja sana. Anasoma katika Qur'ani 74:24, lakini hataki kuanza 10, ajue hao wanaosema hayo ni makafiri. Wewe kaka we, hii ujanja ya zamani. Hebu msomee hiyo, anataka ati kwa mandugu ya majini.
Anasema tuanzie moja.
Anza moja.
Wewe usiingie huko mtoto utakimbia.
Yaani akiingia huko na ingia huko tunatulia vizuri. Alafu
Yaani inasema hivi, Bismillahirrahmanirrahim.
naam. Asante.
Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu.
Naam. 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 Asante.
Anasema usiendelee, anasema usiendelee, nenda 14.
Au Luka sasa enda usiwe na wasiwasi.
Maana kule tunakoenda kule ataumia mtoto. Inasema hivi, nasi wamo miongoni mwetu
Nasi majini wamo miongoni mwetu waliosilimu
waliosilimu na wamo miongoni mwetu.
na wamo miongoni mwetu.
Na mjanja niliposema waliosilimu Akasema lete maiki.
Ampe.
Hapa chini hataki niende.
Mpe.
Ay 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 ay.
Anapotaka maiki mpe.
Anajua.
Alafu hawa vijana wanasimama hapo.
Wewe kijana tokeni hapa.
Hawa vijana hawa wanaosimama hapo wakae kando kabisa. Mpe maiki.
Anasema nisimalize hiyo akili.
Akitaka mahali anataka wewe msomee, mpe maiki.
Haya.
Atawale.
Wewe ni msomaji, inafaa usome mahali nimekwambia.
Kabisa.
Ukitaka mjadala unasimama pale mbele. Kwa hivyo Qur'ani imesema kundi moja la majini lilisikia nini?
Nimesema pole. Aha. Qur'ani ya Mwenyezi Mungu.
Likasema ni maneno ya nini? Alafu kiendelea chini, wengine walisilimu.
Walisilimu.
Kwa hivyo kuna majini Waislamu.
Waislamu.
Ndio mimi siwezi kuwa Muislamu, nitakuwa ndugu wa Waislamu ambao ni majini.
Oh.
Ndio maana nasema siwezi.
Ngoja kwanza.
Naam.
Hawa majini wameumbwa na nani?
Majini ndio waliumbwa na Mwenyezi Mungu, hatukatai.
Ngoja. Mungu anapoumba kitu kizuri kibaya.
Mungu kwanza, majini wametokana na nani?
Sijauliza nimekuuliza wameumbwa na.
Lazima tuelewe chanzo chake.
Tulia, umesema hivi majini wameumbwa na Mungu.
Naam.
Ni kweli?
Naam.
Nikauliza Mungu anapoumba kitu kibaya kizuri.
Si hata Mungu aliumba shetani. Uko na hiyo habari?
Kwa shetani tutakuja.
Baadaye akageuka akawa nani?
Bwana shetani ana shida. Kwa sababu shetani, tulia nikufunze kitu.
Lakini aligeuka akawa mbaya.
Naona elimu yako ndogo.
Naam.
Shetani ndio nataka nikufunze kitu.
Sawa, tutaenda na hiyo elimu ndogo alafu tuone tutafikia wapi. Naam.
Tunapoingia kwa majini, tumeruka kwa shetani, tukasema Mungu aliumba shetani na shetani ni mbaya.
Naam.
Kwa taarifa yako, shetani hawezi kufanya chochote bila idhini ya Mwenyezi Mungu.
Hiyo ni kweli.
Shetani akifanya bila idhini ya Mungu, itakuwa shetani ana nguvu kuliko Mungu.
Naam.
Tulia, nikufunze elimu hauna.
Lakini anaweza kataa sheria za Mungu.
Tulia, ndio nataka nikupe elimu ndogo. Mungu akitaka kumangamiza shetani saa hii, aseme shetani kwisha na asiwahi onekana, Mungu ana uwezo.
Naam, anaweza.
Mungu anapomwachilia shetani ni kwa sababu Mungu ana kazi maalum, anajua huyu shetani naifanya. Ndio Mungu anakuambia usifanye hivi, shetani atakusawishi ufanye hivi, akikusawishi usifanye, ili akujaribuni. Tuko katika test, sisi tumeletwa kufanya mtihani. Ndio unaona mwalimu anapokuandikia, anakuandikia ansa moja ni correct, zingine ni wrong, ili wewe uchoose. Si ati kwamba shetani ana nguvu anabishana na Mungu, no. Lakini tusiingie kwa shetani, turudi kwa majini. Nataka nijue hawa majini lengo lao la kuumbwa ni nini, utuelezee.
Kwanza majini ni wapepo wabaya na ni uzao ambao umetokana na shetani. Kenye shetani anafanya ndio watoto wake majini wanafanya. Na ndio Mungu, ndio wakati Yesu alipokuja duniani ilikuwa kazi yake ni kutoa mapepo. Si kuambia wasilimu kama vile nyinyi mnafanya hivi.
Sijauliza pepo, tulia. Naona kidogo kidogo mimi unajua naendanga polepole.
Naam.
Sijakuuliza hayo, nimeuliza hivi, majini ni viumbe wa Mungu?
Naam.
Ukasema naam. Swali ndogo, waliumbwa kwa kufanya nini na Mungu?
Ni viumbe walio hasi sheria ya Mungu.
Wapi imeandikwa majini waliasi sheria ya Mungu?
Ezekieli
Neno majini, sitaki pepo. Pepo ni tofauti na jini. Nataka andiko jini aliasi sheria ya Mungu, tupe.
soma 12 Ufunuo aya ya 7.
Soma.
Elimu nakupa bure.
Asante.
Jini aliasi.
Aliasi.
Ufunuo 12:7.
Alafu teremka kama charani, naona maswali mengi hapo.
Maswali mengi 12:7 kitabu cha Ufunuo.
Alafu kijana mzuri sana huyo. Dakika nacho ndogo.
12 andiko lake la 7, maana mimi simo katika kusoma. Alivyo hivyo. Nasema basi Yesu.
Aha.
Yohana ama Ufunuo wewe kijana? Ufunuo.
Ufunuo wa Yohana
Maana hawa walisema majini waliumbwa na Mungu.
12:7.
12:7.
Anaitaka.
Haya, acha nifikie 12.
Ameingia mada nzuri sana. Alafu nikuonyeshe katika wanafunzi wa Yesu ilikuwa Yesu amechagua jini kwa sababu ya majini kuwahubiria majini wenzao.
Hapo na kinyume.
Tena Yesu anasema nendeni mkahubirie kila kiumbe. Yaani nikuonyeshe kwa nini kanisani mashetani hayaishi kila wakati.
Inasema hivi.
Pepo toka in the name of Jesus. Hayaishi kwa sababu kuna wale walioasi wako kanisani. Nakuonyesha hiyo, sio na wasiwasi eh? Yaani utulie hivyo tu kama maji iko kwa mtungi. Safiri baba.
Inasema hivi.
Aha.
Kulikuweko na vita mbinguni.
Ati kulikuwa na vita mbinguni, subhanallah. Aha.
Kofi ya nani itabidi aende huko. Inasema hivi.
Eh.
Kulikuwa na vita mbinguni.
Aha.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Aha. Aha. Aha.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na mataifa pamoja na malaika zake.
Eh. Teremka.
Nao hawa wakushinda.
Eh.
Hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
Na
Yule joka akatupwa, yule mkubwa akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani amdanganyaye ulimwenguni mote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja.
Anataka mic mpe.
Majini ndio anatakiwa, sio nyoka au mtoto.
Haya, wewe nyamaza. Nimesema wewe ni msomaji. Hilo andiko linatuambia sisi Wakristo ya kwamba kulikuwa na vita mbinguni, shetani na malaika zake. Wakati shetani alipoasi sheria ya Mungu, wakaenda kinyume na sheria za Mungu, kukaanzishwa vita na malaika zake.
Wapi? Ngoja, nataka tuende point by point.
Hapa malaika zake, ngoja
Tusidanganye watu. Wapi hapo shetani aliasi sheria ya Mungu?
hapo ndio nakuja, hapo ndio nakuja.
Enda hapo ndio tuanze hapo.
Kitu ya kwanza,
Usizungumze maneno bila kutoa pointi, kwa sababu Wakristo wa zama hizi wamedanganywa sana. Wapi mahali imeandikwa shetani aliasi sheria ya Mungu?
kwani Kenya hii wewe ukitafutwa na serikali utakuwa umevunja nini?
Wapi Biblia? Hakuna kitu nimevunja, wanaweza nitafuta wakiwa wanataka kunisalimia ama kunipa kazi.
Wakitafuta serikali ikutafute bure kuweke ndani.
Haiwezi niweka, labda wanataka kunipa kazi,
Anasema ikutafute kuweke ndani, utakuwa umevunja nini?
labda wanataka nitulie huko ndani nikule ugali ya kule.
Wacha ujanja.
Tuende ujanja.
Huwezi tafutwa na serikali kama hujavunja sheria.
Asante.
Naye vita haingefanyika mbinguni kama shetani hajavunja sheria.
Unajua hizo ni fikra zako, hizo ni fikra zako, na Biblia inasema ole wake mtu yoyote atakayeyaongeza maneno ya unabii wa kitabu Mungu,
Sasa umejuaje nimeongeza na sijamaliza?
kwa sababu umesema hivi, twende pole pole.
Naam.
Watu wote wanataka kujua. Wewe umesema shetani aliasi. Sasa mimi nataka ututolee hiyo andiko katika Biblia, wapi shetani aliasi na aliasi sheria gani?
Aliasi sheria za Mungu.
Gani?
Ezekieli 28:16.
Chap chap.
Ezekieli 18:26 wanasema utamaliza mabucha.
Kijana mzuri lakini mwache tu aende tu, afu sasa uje nimsafishe kidogo tumalizane naye.
Haya, kitabu cha Ezekieli moja 28:16
Unajua uzuri hivyo huko Mkristo nilikuwa hivyo hivyo. So mahali popote unapokanyaga napajua. Sasa fili humo.
na inasema kwa wingi wa uchuuzi wako, kwa wingi wa uchuuzi wako wa watu, na tulipokujaza udhalimu ndani yake, nawe umetenda dhambi kwa sababu ya hiyo iliyokutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu, kama kitu kilichoko najisi. Nami nimeangamia, we heruni ufunikae utokae katika mawe, utokae katika mawe haya ya moto. Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako.
Kwani nyinyi mmeondoka na wewe ulikuwa umekuja kusilimu? Oh.
Imesema kakaribu ya hekima yako, kwa sababu mwangaza wako umekutupa chini, nawe ukalaza mbele za ufalme upate kutazama.
Naam.
18 inasema kwa wingi wa maovu, kwa wingi wa maovu yako. Wapi ndugu yangu?
Mpaka wapi kakangu? Unajua sitaki isemekane umekosa time.
Na nisome vizuri, kama utasoma vizuri uniachie nisome. Maana andiko hilo linasema ya kwamba uovu ulipoonekana ndani yako ukashushwa hata duniani. Na ukianzia juu inasema kerubi. Kerubi ni jina ambalo shetani alikuwa anaitwa wakati anaimba mbinguni. Na alipotupa mbinguni, uovu ndiye ilimsababisha atupe mbinguni. Na uovu ni wakati umevunja sheria ya Mungu ama umekataa kwenda na maagizo ya Mungu, ndio ikafanya akatupwa chini, kulingana na hilo andiko.
Tulia, mpe mic.
Naam.
Najua nilikuwa nataka nikusikize ndio watu waseme tumekuharakisha. Kwanza naona shetani mwenyewe haumfahamu, majini wenyewe hawafahamu. Kwanza majini, lengo na makusudi wa majini kuumbwa 51:56 Qur'an. Sikiza vizuri.
Apate elimu kubwa sasa.
Alafu shetani alilaaniwa kwa sababu ya kuasi kutomsujudia Nabii Adam. Alipoambiwa msujudie Adam, akakataa kumsujudia Adam, akawa na kiburi. Kosa la shetani ni kiburi peke yake. Alipojivuna ndio Allah akamfukuza katika rehema yake kwa sababu ya kujivuna. Sio hizo vitu unavyoenda nyingi. Sikiza 51:56
51:56 kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake.
kuhusu majini.
Inasema hivi: sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
Sikiza, majini na watu wameumbwa kwa lengo moja, Kumwabudu Mwenyezi Mungu. Sasa katika majini kuna grupu mbili, vyenye kwa wanadamu kuna grupu mbili. Kwa wanadamu kuna wale waliokubali na kuna wale walioasi. Kwa majini kuna wale waliokubali na kuna wale walioasi, kwa sababu wote wameumbwa kwa lengo la kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na unapokuwa Muislamu, hakuna mahali utamuona jini wala hakuna mahali mtaonana na jini, kwa sababu majini wako katika ulimwengu wao na sisi tuko katika ulimwengu wetu.
Sasa ile aya mwalimu wangu wakati nimesema akasema wacha, ndio nataka nimalizie.
Nataka kwanza urudi 71:1 anza, alafu uende 14.
Nimalize.
Nimfunze kitu ambacho watu wengi huwa wanaichezea Qur'ani, wanakata kidogo ili kuambia watu na kuwastua wasije kuwa Waislamu, lakini wale wenu watu wengi wanasilimu kwa kujua haki. 71 anza kwanza,
Aya 72:1. Wacha tuanze pale alafu twende 14 pale.
alafu malizie.
Wacha. Sasa tunamaliza.
Naam.
Inasema hivi, sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu.
Ikasema Sikiza, hii ni kundi lilikuja, hakuna mtu aliyeliona na macho, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nimefunuliwa. Maana yake hakuliona, amefunuliwa ya kwamba Qur'ani ilipokuwa ikisomwa walikuja kuisikiza, na kuna maneno walisema. Teremka kwanza hapo hapo kabla hujaenda 14.
Inasema hivi,
Sikiza, wakasema hii Qur'ani inaongoza kwa sababu walijua huu ni mwongozo unaotoka kwa Mwenyezi Mungu aliyewaumba majini.
inaongoza katika uongofu. Kwa hivyo tumeiamini,
Sikiza, wameiamini wao, kwa sababu maneno ya Mwenyezi Mungu, hata shetani akiamini leo maneno ya Mwenyezi Mungu basi anaingia janna. Tatizo nini wewe? Wameiamini.
wameiamini, wala hatutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu.
Wala sikiza, kumbe mwanzo walikuwa ni washirikina, walikuwa wanasema labda utatu, Mungu ni watatu. Wanasema nini? Wanasema hatutomshirikisha yeyote na Mwenyezi Mungu. 14 sasa baba,
14 alisema nining'inie.
sikiza vizuri, wako makundi wawili.
Namalizia. Inasema hivi, nasi wamo miongoni mwetu,
Sikiza, wanasema sio sisi zote, wako miongoni mwetu, among us.
wako miongoni mwetu waliosilimu
Sikiza, wako miongoni mwetu, among us, waliosilimu,
na wamo miongoni mwetu.
na wako miongoni mwetu na
Nilipofika hapa akasema wacha. Sasa namalizia. Na wamo miongoni mwenu na wako miongoni mwetu waliokengeuka.
waliokengeuka, maanake waliokufuru wakakengeuka, hawataki kusikia haki. So group ni mbili.
Wacha tumalize.
Malizia.
Inasema hivi, waliosilimu hao ndio waliopata mwongozo.
Hao ndio wamepata mwongozo, kwa sababu njia iliyonyooka ni Uislamu.
Namaliza. Na waliokengeuka
Na waliokataa hao
hao watakuwa kuni za jahannam.
hao watakuwa katika kundi za Jahannam. So majini wako kundi mbili, kuna wale wanaamini na kuna wale waliokataa. Majini Waislamu, majini wewe, majini wamo. Tulia dakika mbili, mpe dada nimsikie.
Haya, dada, sio na wasiwasi.
Tulia dada, mpe nimsalimie,
Chombo hiki ni salamu tu peke yake. Salamu leo tena.
mpe tu nimsalimie.
Chukua maiki.
Chukua dada nikusalimie.
Pita huko Isaac. Maana naona analeta fitina.
Wala usione aibu dada,
Pita pande hii. Dada chukua maiki.
salamu tu ya Mungu. Mpe ashike.
Maana
Wanakuita nani dada? Ongea, hata wenzako wanakuambia uzungumze.
yaani jirani anakuambia chukua chombo.
Wanakuita nani dada?
Lea Mweni.
Lea nani? Mweni wazata.
Nesa.
Umetengaleva Makueni.
Makueni.
Asante sana, ubarikiwe sana. Je, Mweni, ungekuwa na swali ungetaka kuwauliza Waislamu? Mimi najua ni kawaida, wanadada huwa wanaona haya. Una swali ungependa kuwauliza Waislamu? Kwa niaba ya walimu mimi ndio nimesimama. Swali ni kujifunza, sio hatukuzaliwa zote tunajua. Kila hatua unaenda ukiuliza unakuja ukijua. Swali yoyote ya kidini unayo ungependa kuwauliza Waislamu? Wala Usiwe na uoga wala usiogope yoyote, uliza swali yoyote, ni ya kujifunza. Swali gani uko nayo dada yetu?
Sina swali.
Una swali. Sasa unasemaje dada yetu, sisi tukukaribishe katika Uislamu?
Hapana.
Mbona usiwe Muislamu? Yesu alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu, Muhammad alikuwa Muislamu, manabii wote walikuwa Waislamu. Mbona na wewe usijiunge uwe Muislamu?
Mimi sikufunzwa Yesu alikuwa Muislamu.
Haukufunzwa Yesu alikuwa Muislamu. Hivi ulifunzwa Yesu alikuwa dini gani?
Kristo.
Mkristo. Asante sana. Na mwenye aliyekufunza, je, alikuambia Yesu alikuwa anahudhuria kanisa gani?
Hapana.
Hakukueleza. Hapo ndio tatizo. Ungemwambia ni kweli, wewe umeniambia Yesu Mkristo, je, alienda kanisa gani? Ndio akuonyeshe. Lakini kama hakukuonyesha, mimi nitakuonyesha kanisa aliyoenda Yesu. Unasemaje? Kwa Biblia nitakuonyesha. Unasemaje?
Nionyeshe.
4:16 Luka. Muonyeshe hapo. Kijana, itabidi uchomoke hivi kidogo.
Ili nisionekane nasoma maneno yangu. Dada, rudi hivi kidogo uone, maana ni usiku bana, usiseme huyu shehe.
Rudi hivi uone muonyeshe kanisa aliyoenda Yesu ndani ya maandiko.
4:16 Luka.
4:16 Luka.
Kanisa aliloingia Yesu.
Aliloingia Yesu alione na macho yake.
Inasema hivi 4 andiko lake la 16 kitabu cha Luka.
Alafu hapa ndio tufunze usafi.
Si muhimu sana. Ama tuanzie 14 mwalimu wangu.
Alafu wewe usiondoke huyu kijana. Huyu kijana nilikuwa namuhitaji sana.
Usiwe na haraka.
Dakika mbili. Uende. Oh, sawa. Kimbia alafu rudi.
Anasema anawakisha sigara yake.
Maana na maswali mengi sana. Nilikuwa nataka nijue kwa nini mnatumia karatasi kwenda kwa haja. Mbona msitumie maji na Biblia inasema mtumie maji? Na sadaka nani alisema zipatiwe mchungaji? Hiyo nilikuwa nataka unijibu hapa hapa, maana wewe ndio mwalimu.
Inasema hivi, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
Sikiza, huyo ni Yesu, ni Biblia hiyo, sio Qur'an.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Na naye huyu Yesu
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao.
Mpe microphone. Yesu alikuwa akifundisha katika masinagogi yao. Malizia chini.
Katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Mpe mic. Kumbe alikuwa anafundisha katika masinagogi yao akitukuzwa na watu 16 hapo hapo.
Wote.
16. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa. Na siku ya Sabato Mpatie microphone. Yesu aliingia katika sinagogi katika siku ya Sabato kama ilivyokuwa desturi yake. Kwa Wakamba tunasema kedheo chake kana kedheo cha Mukamba. Hii kedheo ni kawaida, si ndio hiyo? So Yesu kawaida yake alikuwa akiingia sinagogi. Unajua sinagogi ni nini? Unaijua? Ndio uone mwenye alikufunza Yesu alienda kanisani alikudanganya, hakukuambia ukweli. Unajua sinagogi ni nini?
Ni msikiti.
Msikiti. Ulitoa wapi ni msikiti? Muonyesha hapo nyuma ya Biblia. Sinagogi ni nini aone na macho yake.
Yaani wakina dada pale wanantia fora, yaani wanajibu kabisa kwamba sinagogi ni msikiti.
Kabisa.
Inasema hivi,
Angalia hapo, unajua watu wengi wanajua haki mahali iko, kwa sababu haki huwezi ficha. Alafu sinagogi, msikiti, patie microphone.
sinagogi msikiti wa Wayahudi. Ama nimekosea?
Kumbe Yesu alikuwa akienda msikitini. Na ukiona mtu anaenda msikitini, dini yake ni gani?
Islamu.
Kumbe Yesu alikuwa ni Muislamu.
Islamu kwa
Na kama wewe unamfuata Yesu, lazima na wewe uwe nani?
Islamu.
Muislamu. Ndio unaona katika hata wale wa Kristo wanaochora picha ya Mariamu hawawezi kuchora Mariamu amevaa trouser na t-shirt. Wanamchora Mariamu amevaa buibui, kwa sababu wanajua kwa uhakika huyu alikuwa Muislamu.
Kwa hivyo kwa hivyo sasa sisi wa Kristo hatumsifu Mungu, hatuna tuko tu ama
Naam. Nyinyi wa Kristo hamna tatizo, wala msicheke, wala mtu asicheke hapo. Nyinyi wa Kristo hamna tatizo, Viongozi wenu ndio wako na matatizo. Nyinyi Wakristo tangu muumbwe hamjawahi muabudu Mungu.
Tunaabudu. Kwa hivyo tunafaa tusilimike sisi wote tukuwe Waislamu.
Nakuja hapo. Kwa nini hamjawahi muabudu Mungu? 7:3 Nyakati
7:3 kitabu cha Nyakati
wa kwanza. Angalia vizuri, kwa nini hamjawahi muabudu Mungu? Alafu tuje kama mnafaa nyinyi nyote msilimu. 7:3.
7:3 Nyakati ya kwanza. Wacha nimeikamata kitabu cha Nyakati 7:3.
3.
7:3 Nyakati.
Chache kwa muda kidogo.
Wacha nifikie, inasema hivi: na wana wa Uzia ama wa pili 7:3.
Wa pili 7:3. Nyakati kuna wa kwanza na wa pili 7:3.
Twende wa pili sasa 7:3. Inasema wakatazama wana wa Israeli, wakatazama wana wa Israeli wote,
Sikiza, wakatazama wana wa Israeli wote, uliposhuka ule moto, utukufu wa Mungu
uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwepo juu ya nyumba,
ilikuwa juu ya nyumba.
wakasujudu
Sikiza, wakasujudu wana wa Israeli
kifurifuri hata nchi sakafuni, sakafuni wakaabudu.
kifurifuri, hata nchi ndio nchi. Wakafanyaje? Mpe microphone. Kumbe kuabudu lazima upeleke uso wako wapi? Hapo nyuma nataka watu wanyamaze. Kama uko na swali unaingia ndani. Sitaki dada awe confused. Mtu yoyote ana swali aingie ndani. Watu tunaelezwa vizuri. Watu wana wa Israeli wote waliposujudu wakapeleka uso wao wapi?
Sakafuni.
Sakafuni chini, wakaabudu.
Kaabudu.
Kumbe ibada lazima upeleke uso wapi?
Sakafuni.
Wakati unaongea na Mungu unafaa ufanye nini? 34:8 Kutoka. Msikie Bwana Musa.
34:8 Kutoka
Musa alikuwa anaongea na Mungu one on one, lakini hakuwa anaongea na Mungu hivi amesimama. Sikiza kitu alikuwa anafanya ndio aongee na Mungu. 34:8.
34:8 kitabu ni cha Kutoka. Inasema Musa akafanya karaka.
Musa akafanya karaka, sisi tunaita rukuu. Unaona tunasema Allahu Akbar, watu wanaenda hivi.
Musa akafanya karaka,
Hii ndio inaitwa karaka au rukuu.
akainamisha kichwa chake
Hii ndio kichwa, akainamisha kichwa chake.
hata nchi,
Hii ndio nchi,
akasujudu,
akasujudu. Teremka.
akasujudu, akasema, ikiwa sasa nimepata neema mbele zako.
Akasema, sikiza, anamwambia ikiwa nimepata neema mbele zako wewe Mungu. Kumbe Musa akiongea na Mungu alikuwa akipeleka uso wake chini. Mpe microphone.
Kuna jamaa alikuwa anaikagua Biblia, akaishika akasema, ni Biblia kweli hiyo inasema tusujudu ama hiyo yenu Waislamu?
Atakuja kuikagua baadaye. Hii ni, unajua ni Biblia, lakini sio kutaka kwake.
Bwana, ni Biblia hiyo.
Unajua wachungaji wengi huwa wanafundisha mambo ya kufaulu. Dada kama huyu akienda anaambiwa utafaulu, utanunua gari, utafanya hivi, lakini hafundishwi namna ya kumwabudu Mungu. Ibada lazima upeleke uso wako chini. Mpe dada. Hiyo ndio ibada ya Mungu. Kama hujawahi peleka uso chini, haujawahi muabudu Mungu. Kitu unafanya ni kuomba. Kuomba unaweza omba ukiwa umekaa chini, kuomba unaweza omba ukiwa unatembea. Sasa wewe unachofanya ni kuomba Mungu, lakini haujawahi muabudu Mungu, na Mungu anataka aabudiwe. Ukauliza swali, sasa swali ukauliza, je, inatakana sisi wote wa Kristo tusilimu? 30:30 Qur'an,
Sura ni ya 30 ya yake 30 Qur'an.
Sura Rum.
Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Ili Mkristo Muislamu ajiokoe na moto wa Jahannam, lazima asilimu, ajisalimishe kwa Mwenyezi Mungu na kufuata sheria za Mwenyezi Mungu. 30:30 teremka kama charani, muda umekwisha.
Inasema basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndiyo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu.
Ehe. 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 Eh. Ehe.
Yaani dini hii ya Uislamu inawafikiana barabara na umbile la mwanadamu.
Eh. Ehe. Ehe. Naam.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Ehe. Ehe.
Hiyo ndiyo dini ya haki, lakini watu wengi hawajui.
Eh. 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 Ehe. Eh. Eh. Mpe Mungu anasema Uislamu ndio ukweli, Lakini watu wengi hawafanyi nini? Ongea kwa microphone. Hawafanyi nini?
Hawajui.
Kama wewe haukuwa unajua, na sio makosa, sasa ndio tumekujulisha. So lazima usilimu. Kwa nini usilimu? Wewe unaamini Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
16:108 Qur'an.
16:108 Qur'ani.
Chacha wewe.
Sura ni ya 16 aya ya 108.
108.
16:108 Qur'ani.
Dadangu, vyenye unaniona hapa, mimi sikubahatika nikazaliwa katika Uislamu. Mimi nimezaliwa nikiwa chini ya Roman Catholic, nimesomea shule ya Missionary School, nimekuwa altar boy, wale wa kutumika pale mbele. Najua kengele naipiga mara ngapi, najua nini. Tulikuwa tunafunzwa kutumika na watu wanaitwa masista na brothers. Katika Roman Catholic kuna mabrother, tunafunzwa namna ya kutumika pale mbele. Lakini Mungu akanipenda, akanichagua, akanipa uongozi, akanipa mwongozo nikawa Muislamu, akanipa hidayah nikawa Muislamu. So nilipopata Uislamu nikasoma kidogo, ndio naona na mimi nasikia uchungu nikiona wenzangu wanapotea. Ndio nakuelezea mahali ulipo sio pazuri. Njoo katika Uislamu ufaulu dunia na kesho akhera. Ndani ya Uislamu ndio dini peke yake inasema mwanamke aheshimiwe. Ndani ya Uislamu ndio dini peke yake inasema mwanamke arithi mali ya baba yake. Sio mambo ya kwenda kotini. Ni lazima urithi mali ya babako aliyekuzaa. Kama yeye ni Muislamu na yeye Muislamu, lazima urithi. Lakini wewe haurithi sawa na kijana, kwa sababu kijana anatoa mahali, wewe unapewa mahali. Safiri wewe.
16:108. Badilisha hiyo mwalimu wangu.
Naam.
Hebu badilisha ingine. 16:108 sio hiyo. Hawa ndio ambao kama kwamba 21:107.
21.
21:107.
Andiko imenitoka.
21:800 angalia.
16:105 kama sijakosea. Chacha baba, ungekuwa umeniangalia yeye.
16:105.
Sasa sema Mungu ni mmoja.
16 105. Hata sio hiyo mwalimu wangu.
Naam.
105 sio hiyo, tubadilishe labda ingine.
Naam, mpe microphone. Sasa dada unasemaje? Maana Uislamu ndio dini ambayo haina wasiwasi. 625 Qur'an.
625 Qur'ani. Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Na hii dini ya Uislamu, Mpe microphone. Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyooka, yaani haina doubt ndani yake. Imenyooka. Nasemaje? Uwe Muislamu kwa hiari yako. Yaani unaokoa maisha yako hapa duniani na kesho akhera.
Hapana.
Dada, kuna swali nilikuwa nataka unijibu wewe mwenyewe. Hebu njoo hapa kijana moja. Wote. Kuja hapa. Dada, nataka unijibu hii swali kwa sababu kuna watu wengi wanaongeanga bila kunini. Huyu ni mtoto mdogo, sawa eh? Amejiendea haja. Tunajua haja kubwa eh? Na mimi ni babake. Nimeenda haja kubwa. Mimi babake nimetumia tishu. Na huyu mtoto kwa sababu ni mdogo nimemuosha na maji vizuri, nikamvalisha nguo mpya. Because wewe ni mama unajua nimemuosha vizuri na maji. Wewe uwe labda ni mke wangu, uingie nyumbani unipate tukiwa na mtoto, usikie kunanuka harufu ya kinyesi. Uniulize baba fulani, mbona hapa kunanuka harufu ya kinyesi? Nitaangalia huyu mtoto nimemuosha na maji ama mimi baba niliyejipanguza na tishu?
Wewe uliojipanguza na tishu.
Oh, kumbe hata nyinyi mnajua tishu haimalizi uchafu na mnaendelea kuitumia. Sasa unajua maswali mengine nyinyi wenyewe mnajijibia tu. Yaani uwanga mnajua kabisa tishu haimalizi uchafu, nyinyi wenyewe mnajua. Mnajua kabisa maji ndio yanayomaliza uchafu, na tunapoambia mkienda haja tumieni maji, mnasema hapana, mimi siwezi guza hiyo sehemu, kwani ukioga uguzangi? Hala, unajua mambo ya dini hayana uaibu, lazima tukufunze ule ukweli ulioko. Na mbada vizuri. Wewe unamjua Muhammad?
Hapana.
Umjui eh? Haya, 48:29 Qur'ani. Alafu Waislamu inshallah itabidi kesho tuangalie kama kutakuwa Idi, sisi tutakuwa hapa hapa. Wewe unasemaje?
Yaani sisi tuko mpaka siku zote
Leo mchana tukiidi kuanzia saa 10 sisi tuko hapa mpaka siku ya Tuesday tuko hapa inshallah biidhnillah.
kabisa.
Haya, safiri.
Inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Rudia.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Patie microphone. Tunaambiwa Muhammad ni mtume wa nani?
Mwenyezi Mungu.
Kumbe ukisikia Muhammad ujue ni mtume wa Mungu. Hatuabudu Muhammad. Ukiabudu Muhammad unaenda motoni. Nasikia? Ukiabudu Yesu unaenda motoni. Ukiabudu Unafaa kuabudu Mungu mmoja peke yake, kwa sababu hao ni manabii wa Mwenyezi Mungu. Unanielewa? Wewe umesema hauko tayari kuwa Muislamu. Qur'ani 2:156 tumalizie.
2:156 inasema hivi, hakuna kumlazimisha mtu,
Alafu kesho tuko hapa, naona watu wana sikiza Qur'ani inasemaje?
hakuna kumlazimisha mtu kuingia katika dini.
Mpatie microphone. Uislamu inasema hakuna kulazimisha mtu kuingia katika Qur'ani 2:156.
Inasema hivi, hakuna kumlazimisha mtu
Hakuna kulazimisha mtu,
kuingia katika dini.
mpe microphone. Hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika Uislamu.
Uislamu.
Mtu halazimishwi, mtu anaingia kwa hiari yake, sawa? Dada Mweni, kesho utakuwa ndio mapema kesho, na uandae maswali yako. Alafu kesho nakutuma uniletee hawa madada watatu. Huyu kwanza alikuwa ameniambia leo ameko tayari, sijui amefanyika nini, aje na maswali yake kesho. Tuko hapa kuanzia saa 10, na ikiwa Idi msiwe na wasiwasi, Idi itapatikana inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.